Sasa Gidi,
Haya,
hapa Buruburu Kuna jamaa anaitwa Tony.
nini imetokea?
Tony sasa wamekuwa wamekaa na Suzy for a long time, wamekuwa na uhusiano kidogo. Mademu wa mtaa wanasoma Tony anaoa, lakini aowi Suzy. Wakasikia anaoa Stella kutoka Lavington. Sasa mademu wa mtaa wakasema haiwezekani, Tony atakujaje kwa wademu wa Babylonian hapa Buruburu, na wewe umekuwa unapush na Suzy, hiyo harusi lazima tuiharibu.
Ah, hiyo ni true story.
Yes, ni true story, ilifanyika last Saturday. Sasa ule dem alikuwa kuwa haya kuharibu harusi, wakamuhaya kutoka Dandora kwa sababu hakutaka Tony ajue ni wao wamefanya issue.
Shughuli.
Sasa si dem wa Dandora akakuja akauliza niaje, akapewa michuzi yake, akaambia wewe ndio ukavuruge harusi. Unajua harusi ni saa zile unaulizwa kuna mtu ambaye anapingamizi au wawili kuoana.
Kuoana.
Ule dem wa Dandora akasema hapana, nimezaa na Tony mimi watoto watatu. Sasa cha kushangaza Gidi, ude mwa Dandora alienda kwa kanisa si hiyo, alienda kuvuruga harusi ingine tofauti.
Akaenda kwa Hakujua ile harusi ambayo alikuwa ameambiwa.
Si ya Tony, yeye alienda kwa harusi tofauti akavuruga. Yaani mpaka dem wa mtaa sasa wameshindwa what to do, kwa sababu Tony alikuwa anaoa kwa, unajua kuna kanisa mbili pale Buruburu, kuna AIC, kuna AIC kwa pande hii na kuna Catholic Church pande hii.
Zimeshikana.
Sasa Tony alikuwa anafanya harusi kwa Catholic. Ule mwadi alienda AIC na kulikuwa na harusi same day. Kuvuruga, kumbe amevuruga the wrong wedding.
Oi, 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 oi.
Yani imekuwa ni shida sana kwa sababu sasa Tony ashaoa, yeye alioa Babylonian.
Kwa hivyo Tony naye ameshaoa. Hiyo ilikuwa ni baraka kwake ya shaoa.
Yes,
Wale ambao walikuwa napanga mambo mbaya, inaonekana shetani aliwaelekeza kwingine.
kweli kabisa.
Yeah, lakini Odemwadi next time atumie Google Maps, eh? Mwambie hivyo.